Mtoto wangu msichana ambaye alikuwa na umri wa miaka 13 alikuwa anasoma shule ya Ekerubo. Sasa akaanza kutoka shuleni, akienda akitoroka tu shuleni, anaenda anatembea, namtafuta, anamrudisha. Sasa ikafika wakati mmoja nikaona kwamba amezidi ile hasira, nikachukua kiboko nikaanza kumchapa. Nilimchapa, sasa sijui ni nini, akakufa tu.
Veinwi no vha dzhia gai? Tombudza aya mashaka veinwi no a wana gai? Ane wakaka warenga goloi a sina ungafa muthu. Avha mashaka veinwi no vha wana ngafhi? Ane wakaka wa fhaṱa nnḓu a sina ungafa muthu. Veinwi ni dina ni dzhia muloro na vhudza na vhaloi. Ni dzhia muloro na vhudza na maswina. Sa Yosefa o baisa.
Gladys Kerubo, mwanamke mwenye umri wa miaka 36 katika gereza la wanawake la Kisii, ni mwanamke mwenye maisha ya kujutia. Gladys Kerubo anaeleza jinsi alivyompiga bintiye mwenye umri wa miaka 13 na kumuua, sababu ikiwa ni bintiye kutoroka shuleni mara kwa mara.
Hadithi yangu sio mzuri vile, lakini ilikuwa ni majaribu tu. Mtoto wangu msichana ambaye alikuwa na umri wa miaka 13 alikuwa anasoma shule ya Ekerubo. Sasa akaanza kutoka shuleni, akienda akitoroka tu shuleni, anaenda anatembea, namtafuta, anamrudisha. Sasa ikafika wakati mmoja nikaona kwamba amezidi na hii kutoroka kutoka nyumbani na kuenda kupotea na wacha masomo, na ni mtoto mdogo. Sasa ile kuona sasa ni kama amezidi na ile hasira, nikachukua kiboko nikaanza kumchapa. Nilimchapa, sasa sijui ni nini, akakufa tu.
Baada ya kitendo hicho, Gladys Kerubo alitiwa mbaroni na kuitikia mashtaka yaliyomsababishia kifungo gerezani.
Sasa si ndio nikashikwa, nikastakiwa na kesi ya murder. Nimekaa remand na hiyo kesi yangu kwa sababu nilienda kotini na ni mimi mwenyewe nilitenda, nikaitika mashtaka. Sasa nikafungwa. Nimefungwa miaka 3. Nimekaa rumandi, nilikaa rumandi miaka 2.5 na nikafungwa miaka 3.
Licha ya kuwa Gladys alikuwa anafanya yote hayo kwa faida ya wanawe, anajutia hasira zilizopindua hali ya maisha, asijue matokeo yake ni gereza.
Ni uchungu, ni uchungu katika roho, ni uchungu na sio rahisi kuikubali, lakini kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu unaona ni kama sasa uko hiyo, yani unaona njia ya kuendea. Sasa mimi nimeona ile njia ya kuendea. Ukweli Mungu ni mwema, kwa sababu mimi nikikuwa huko nyumbani nilikuwa najishughulisha tu na mambo yangu, na nilikuwa na ile tamaa kwamba nisione watoto wangu wakihangaika, Nisione watoto wangu wamekosa, nikijishughulisha. Lakini kwa ile kujidanganya kwa binadamu sikuwa namweka Mungu mbele kwamba yeye ndio mweza yote. Lakini wakati nimefika hapa nimemjua Mungu na nimejua kila kitu ina uwezekano kupitia kwa nguvu zake Mungu. Hiyo tu ndio maana nasema kwamba huyo alikuwa ni wangu, lakini nilikuwa nimepewa na Mungu. Nilikuwa nimepewa na Mungu, kwa sababu hata vile ameniponyoka tu kutoka kwa mikono yangu, haikuwa ni kupenda kwangu, lakini na hiyo naona ni kama ni njia moja Mungu alitumia ili niweze kutambua mapenzi yake.
Gladys sasa amekabidhi maisha yake kwa Mungu na kuamini kwamba sasa amebadilika.
Yaani sasa sikuwa mfungwa, lakini nilikuwa mfungwa tu wa dhambi. Na sasa hii mimi ni mfungwa kimwili, lakini katika Mungu mimi nimefunguliwa, kwa sababu nimekuja hapa, nimemjua Mungu, namtumikia yeye na najua amenisamea na ameniweka huru. Sasa mimi sio mfungwa tena. Ni mfungwa tu hapa tu, na natumikia muda wangu hapa, nifunguliwe niende kumtumikia Mungu.
Anachoomba Gladys ni msamaha kutoka kwa mumewe ambaye anaamini mpaka sasa kwamba alimuua binti ya kimakusudi. Gladys anasema kuwa mpaka sasa mumewe hajawahi kumtembelea gerezani hata siku moja.
Yaani sisi binadamu sijui naweza tuweka aje, hata yeye niliona ni kama aliona tu ilikuwa ni kupenda kwangu nifanye hivyo. Yaani alinichukulia mimi kuwa mbaya na nilifanya hivyo ni makusudi. Lakini sikufanya hivyo makusudi mimi. Nilikuwa nafikiria kwamba namwadhibu mtoto wangu ili nimrekebishe asiende kuangamia, lakini ikakuwa ni sijui vile. Lakini yeye hakuenda kusema chochote, lakini alichukulia hiyo ubaya kuniwekea mimi. Kwa sababu imechukua hata muda kuja kuniona hapa gerezani. Kwa hivyo naona kwamba aliona kwamba mimi ni mbaya.
Avha mashaka vheinwi no vha wana ngafhi? A vhudza vhakomana vha avha vhanna vha dzhia nguvho dzawe vha dzi ḓodza malofha. Vha ri ri ḓo swika ra ri ṅwana wavho o ḽiwa nga mavhanda a pfani Yesu muyani dzi ḓo vhuya. A vhudza vhakomana vha avha vhanna vha dzhia nguvho dzawe vha dzi ḓodza malofha. Vha ri ri ḓo swika ra ri ṅwana wavho o ḽiwa nga mavhanda a pfani Yesu muyani dzi ḓo vhuya nga maanḓa. Vhaṅwe vho dzhia nguvho.